Kama mtoa huduma za afya anatumia simu ya kawaida, na maanisha simu ambayo haina internet, anaweza pia kutoa taarifa za huduma kwa wasichana wa DREAMS kwa njia ya SMS ya kawaida. Hatua za kufuata ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa atapaswa kwenda kwenye sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa kawaida na kuandika neno DAMES. Kisha atatuma neno DAMES kwenda namba 15017, 15017. Kisha atapokea ujumbe ambao utakuwa ukimuuliza jibu ujumbe huu kwa kutuma namba ya utambulisho ya msichana uliyemhudumia. Baada ya kutuma ujumbe ambao utakuwa na namba ya msichana ambaye amemhudumia, utapokea ujumbe wenye orodha ya huduma. Ujumbe utakuwa ukisema tuma namba ya huduma uliyompatia. Tumeshatoa taarifa kuhusu huduma moja ambayo tumempatia msichana wa leo. Baada ya hapo utapata ujumbe mwingine ukikwambia asante, tumepokea taarifa, kuna huduma nyingine yoyote uliitoa kwake siku ya leo? Kama ni ndio, jibu ujumbe kwa kuandika namba 1. Kama ni hapana, jibu ujumbe kwa kuandika 0. Kwa sababu sisi tulimpa huduma nyingine, basi tutajibu ujumbe kwa kuandika namba 1. Kisha utapokea ujumbe ule uliopata mara ya kwanza. Hapa utajibu kwa kuandika namba ya huduma nyingine ambayo ulimpatia. Kwa wakati huu nitajibu ujumbe kwa kuandika namba 2, kwa sababu namba 2 ndio pameandikwa uzazi wa mpango. Kwa nitajibu kuandika namba 2. Nitapokea ujumbe mwingine ukisema asante, tumepokea taarifa, kuna huduma nyingine yoyote ulitoa kwake siku ya leo? Mimi kwa sababu sikutoa huduma nyingine siku ya leo, nitajibu kwa kuandika 0 kama ambavyo nimeelekezwa kwenye huu ujumbe hapa. Kwa nitaandika 0, kisha nitatuma ule ujumbe. Kuna jambo moja la muhimu ambalo tunapaswa kukumbuka. Ni ukweli kwamba hata kama unatumia simu ambayo ina internet na siku hiyo kwa bahati mbaya au nzuri hauna internet, bado unaweza kutoa taarifa kwa kutumia SMS. Nimepata ujumbe mwingine. Ujumbe unasema asante sana kwa kutoa taarifa za huduma kwa washiriki wa DREAMS. Ushiriki wako ni wa thamani sana. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimemaliza kutoa taarifa kwa kutumia njia ya SMS. Asante sana Jenny kwa kutembea na kadi. Tumefanikiwa kutoa taarifa ya huduma ambazo tumekupatia siku ya leo. Wakati mwingine ningependa uendelee kukumbuka kutembea na kadi yako kila wakati unapenda kupata huduma za DREAMS.
Asante.